Niahidi hautaondoka tena, hautoniacha, hawatosema tena umekufa. Niahidi, niahidi Devi. Malizia basi, mbona unasita?
Nakuahidi mpenzi.
Devi!
Vipi mwanangu, umeweweseka kwa muda mrefu sana?
Devi wangu mama, amenivisha pete hapa, tulikuwa wote hapa sasa hivi, hapa nilipolala mama. Devi wangu mama, nitafanya nini mimi?
Mwanangu, ni ndoto tu hiyo. Jikaze mama na ukubali ukweli, ili uweze kuukubali, mwisho utakufuru sasa. Jikaze mama, siku zote kazi ya Mungu haina makosa. Mungu huwa na sababu ya kila jambo. Unasikia?
Kama ni mipango ya Mungu, anakosea sana. Devi alikosea nini hadi kufa kifo kibaya namna ile? Sio haki.
Siku zote hakuna mwenye haki mbele za Mungu. Unakufuru.
Kama hii ni kazi ya Mungu, acha nimfundishe kazi na mipango yote. Acha nimwambie namna gani anakosea. Acha nimwonyeshe namna mipango inavyopaswa kuwa.
Unaenda wapi sasa mwanangu? Unakosea, unamkosea Mungu wako.
Nataka niende kule alipo mpenzi wangu. Nataka nimwambie Mungu sisi tuliumbwa kuwa pamoja daima. Alipo nitamfuata.
Mwanangu, hebu tulia, tulia, keti kitandani.
Natamani ningeona tu walau mwili wake.
Yote haya ya Mungu, yote haya ni katika kukamilisha kazi yake. Hatukubahatika kuona hata mabaki ya mwili wake. Sote tunaamini viumbe wa baharini walisaidia katika hilo.
Mama, punguza ukali wa maneno, unazidi kumuumiza. Naona hali yake inaendelea vizuri, nadhani naweza kumruhusu sasa. Asante daktari. Nadhani wazo la kujenga hoteli ni wazo kabambe sana. Hili ni eneo la kitalii kutokana na hiyo misitu ya Takungni iliyopo jirani na eneo hili. Kuna fursa kubwa sana hapa. Watalii kutoka nchi mbalimbali huja hapa kila mwaka. Nadhani wazo lako litakamata fursa kubwa eneo hili. Okay, niko hapa kukusapoti brother. Nashukuru Oscar, umekuwa msaada mkubwa sana kwangu tangu nifike hapa. Hivyo nipe location ya mahala ulipata na ujenzi uanze haraka iwezekanavyo. Sehemu nimepata, ni wewe tu na pesa yako, ujenzi uanze mara moja. Pesa siyo tatizo. Halo kaka. Yes, halo, nipe habari. Kwanza kwema huko? Huku kwema kabisa, hofu kwenu, unajua huko mambo bado hayapo sawa. Kila kitu kipo sawa Devi, ondoa shaka, Diana yupo salama. Wazazi wangu je? Wote wazima. Baba yako alisikitishwa mno na taarifa za msiba. Alisafiri mara moja kurudi Tanzania, walipokwisha kuanua matanga alirudi Marekani. Maskini wazazi wangu, Mungu tu azidi kuwatia nguvu. Nitarudi punde na kuwarejeshea upya furaha yao. Haswa, kila laheri. Sasa fanya kunitumia namba ya akaunti yako ya benki. Nitakuwa nikikupa sapoti kadri niwezavyo. Usipate tabu rafiki yangu bwana. Fanya hivyo, najua nimekuachia jukumu kubwa sana kwa sasa. Peke yako ni ngumu, nahitaji uhakikishe Diana na mama yake hawaishi kwa taabu. Nakuomba. Du, sema sisi ni ndugu. Ningekusaidia tu kiungwana. Sema kama utapenda iwe hivyo, sio tabu. Namba yangu ya akaunti ni 81 25 67 03 764 NMB. Nimeipata brother, tutazidi kuwasiliana. Kama nilivyokuelezea kuhusu familia yangu na jinsi nilivyoondoka Tanzania na juu ya ile ajali iliyotokea, nashukuru Mungu mambo si mabaya. Sawa, sasa ni muda wa kutimiza lengo Devi. Mradi umeshapata uhakika, familia ipo salama. Diana, fungua macho yako, fungua moyo wako na akili yako pia. Kwa nini hutaki kunielewa lakini?
Hivi wewe Brandon una akili timamu kweli?
Kosa langu ni lipi Diana? Kukupenda au?
Brandon, mimi na wewe tuna urafiki wa muda mrefu mpaka tumekuwa kama ndugu sasa. Wewe ni kama kaka yangu tu. Licha ya hivyo, Devi alikuwa rafiki yako kipenzi mno. Unawezaje kumfanyia hivyo Devi lakini?
Unanishangaza Diana, utaendelea kumwaza Devi mpaka lini? Unatembea na hicho kivuli cha mtu aliyekwisha kufa mpaka lini? Unawezaje kupenda maiti?
Unasemaje wewe? Siamini maneno haya yanatoka mdomoni mwako leo.
Nisamehe sana kama nimeongea vibaya, ila sidhani kama nilistahili adhabu hii Diana. Ni vile nilikuwa nikijaribu kukuelezea tu hisia za moyo wangu. Je, naweza kukuuliza jambo au bado una hasira mpenzi?
Tangu lini unaomba ruhusa ya kuongea upumbavu wako mbele yangu? Usinifanyie drama.
Okay, umewahi kuwaza juu ya maisha yako lakini
Ukimaanisha nini?
tangu kifo cha Devi hakuna lolote umefanya zaidi ya kuugulia jambo ambalo katu hutoweza kulitatua. Maisha yako yameyumba sana Diana. Kumbuka hauwezi kurudisha kilichokufa katika uhai. Inapaswa ukubali ukweli ili maisha yaendelee. Unadhani hutokuja kuwa na mwanaume yoyote milele? Miaka 2 imepita sasa, hata masomo yako ya chuo kikuu nayo umeyakata kabisa. Wanaume wote unawakataa. Hebu kubali kuwa Devi ameshafariki na hatoweza kurudi kamwe.
Imetosha Brandon, please usiniharibie siku.
Diana, Diana, Diana. Shit.
Mama, hiyo misaada ya Brandon mwisho leo.
He, mmeuziana nini tena huko?
Basi tu siitaki tena. Kama ni maskini, acha tuwe maskini. Umaskini wetu tulishauzoea na tuliishi vizuri tu, wala hatukuwahi kulala na njaa sisi.
He, makubwa haya, amekuuzi nini? Haiwezekani kuwa hakuna sababu. Na unakuja kubwetuka tu hapa. Unafahamu fika biashara yangu ya genge ilifilisika kitambo tu mwanangu, na ndio biashara pekee ilikuwa ikitusogeza enzi hizo. Haya, unataka umpige marufuku Brandon asitusaidie? Tutakula nini hapa?
Tutajua la kufanya kuliko kuishi na msaliti mkubwa.
Kuna nini? Si unieleze.
Naona sasa Brandon anataka malipo yake. Brandon wa kudiriki kunitaka kimapenzi mimi mama.
Mimi nini kwani? Wewe sio mwanamke? Kosa lake kijana watu liko wapi?
Mama, kweli na wewe unasapoti hilo? Unajua kabisa Devi.
Ish, we Diana. Sasa huyo Devi mimi nimechoka kumsikia. Wote tulihudhuria mazishi yake. Wote tunajua Devi ameshatangulia mbele za haki. Sasa we bado tu unamng'ang'ania huyo mtu aliyeshakwisha kufa. Hadi lini? Kijana wa watu Brandon anajitoa sana. Kijana wa watu mstaarabu kabisa, kijana mtanashati. Bado unamkataa? Unataka nini wewe? Unanisikitisha mwanangu.
Mama.
Hebu achana na habari za Devi mwanangu. Hebu msahau basi. Fikiria maisha yako ya mbeleni. Anza kuwaza maisha yako sasa. Maisha yako lazima yaendelee. Hautaki kunipatia wajukuu mimi eti? Hebu achana na habari za Devi mwanangu. Hebu msahau basi. Fikiria maisha yako ya mbeleni. Anza kuwaza maisha yako sasa. Maisha yako lazima yaendelee. Hautaki kunipatia wajukuu mimi eti?
Tangu kifo cha Devi hakuna lolote umefanya zaidi ya kuugulia jambo ambalo katu hutoweza kulitatua. Maisha yako yameyumba sana Diana. Kumbuka hauwezi kurudisha kilichokufa katika uhai. Inapaswa ukubali ukweli ili maisha yaendelee. Unadhani hutokuja kuwa na mwanaume yoyote milele? Miaka 2 imepita sasa, hata masomo yako ya chuo kikuu nayo umeyakata kabisa. Wanaume wote unawakataa. Hebu kubali kuwa Devi ameshafariki na hatoweza kurudi kamwe.
Ila ifike mahali nisahau kuhusu Devi, kila mtu ananiona nimechanganyikiwa. Nawezaje kuishi chini ya kivuli cha mtu aliyekwisha fariki? Ila kwa nini kuna kitu kinaniambia Devi wangu ananitazama na kunipenda mpaka sasa? Jionyeshe basi, hata kama ni katika roho, ndoto au hata kama mzuka. Jionyeshe basi, niambie chochote Devi wangu, au la, niruhusu basi niendelee na maisha yangu.
Hutaki kuachia akili yangu. Nakupenda Devi, ila nadhani nitashindwa kuendelea kutunza penzi lako. Sielewi la kufanya mpenzi.
Mama, karibu uketi.
Asante dokta.
Sasa mama, kwa kuwa mmeshindwa kugharamia pesa za matibabu, sidhani kama mgonjwa wenu anaweza kuendelea kukaa hapa.
Dokta, dokta, wewe ndiye msaada wa mwisho. Mume wangu ana mwaka wa pili sasa, bado hana nafuu. Biashara zetu zote na kampuni zote zimedorora kutokana na kukosa mtu wa kuziendesha. Muda wote nimeutumia karibu yake. Pesa zote nimemaliza Marekani, maisha yakatushinda, ikabidi wampe uhamisho aje huku labda. Naahidi mume wangu akipona tutaweza kuimarisha upya biashara zetu na tutaweza kulipa gharama zote, hilo nakuahidi. Mkitufukuza hapa tutakuwa na njia nyingine ya kufanya zaidi ya kurudi Tanzania, ambapo kwa hali ya mume wangu hatutaweza kupata matibabu ya kueleweka, na itabidi tu tusubiri kudra za Mwenyezi Mungu. Nisaidie tafadhali.
Mama, hata mimi nasikitika pia na kuonea huruma mno, ila tambua hili lipo nje ya uwezo wangu. Mume wako anatumia huduma za gharama kubwa sana, hata hivyo tumewasaidia vya kutosha. Hospitali haijiendeshi bure tu, inaendeshwa kwa pesa. Licha ya hivyo, na mimi ni mwajiriwa tu hapa, hivyo sina msaada wowote.
Dokta tafadhali.
Mama, nisamehe, hilo liko nje ya uwezo wangu. Mzee alipata ugonjwa wa stroke ambao kutokana na rekodi zake za matibabu zinaonyesha alifanyiwa upasuaji mara mbili. Hivyo anahitaji muda mrefu wa kupumzika, ubongo wake utapona taratibu tu. Hivyo hapa hospitali hakuna la maana tunaloweza kufanya. Kwa kweli tutawapatia dawa ambazo mtakuwa mkiingiza pamoja na chakula katika mpira wake wa kulia chakula. Dawa hizi zitasaidia kuufanya ubongo wake uzidi kuimarika. Halafu msimsumbue na mumpe muda mrefu wa kupumzika pasipo kumtingisha tingisha. Baada ya hapo ni kumwachia Mungu, yeye ndiye mwenye msaada wa mwisho.
Dokta, wewe ndiye tegemeo la mwisho. Na wewe tena dokta, ukiongea hivyo unanivunja moyo. Nahisi kabisa nampoteza mume wangu. Siwezi kumrudisha nyumbani, ni heri afie hapa basi kuliko kufa kwa mateso nyumbani.
Mimi nimetoa ushauri tu, kama unaona ni vyema ukaendelea kumwacha hapa, ni sawa tu. Hapa tutampa huduma hiyo hiyo ninayokuambia, hakuna la ziada tunaloweza kufanya. Utatumia pesa nyingi bila sababu. Wakati mwingine Mungu ndiye daktari zaidi, unapaswa umtegemee yeye kwa sasa.
Ee Mungu wangu we.
Hodi. Hodi.
Karibu.
Shikamoo mama. Jamani mama, pole kwa yote yaliyotokea.
Bila ya huyu ibilisi yote haya yasingetokea.
Shikamoo mama.
Angalau ungekuja peke yako, ningeweza kuvumilia ujio wako Brandon, kwani simuhitaji yeyote kati yenu hapa kwangu. Dave aliyekuwa rafiki yenu amekwisha fariki. Sasa sijui mnamfuata nani hapa. Tena kibaya zaidi umekuja na huyo shetani aliyeharibu maisha yangu.
Nisamehe mama, ila kwani huyu binti ana makosa gani kwako?
Naombeni muende tafadhali kabla sijafanya maamuzi magumu.
Mama, sisi ujio wetu hatukuja kwa lengo baya. Nimeleta pia salamu za pole kutoka kwa mama yangu. Amesema akipata nafasi ata.
Mama, nakufa.